County commissioners ambao wako hapa, mawaziri ambao wako hapa, wajumbe ambao wako hapa, viongozi wote pamoja na wale wa hapa Nguni ambao wako hapa na watu wetu wa Nguni, nataka kwanza kuwasalimu. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kile kifo cha yule mtoto wa miaka 14 ambacho kilifanyika pande ya Sosoma kiliniuma sana mimi, kwa sababu wale ambao mnakumbuka mwaka wa 2017 kuna watu waliuliwa huko Sosoma, na nilikuwa governor na nikaenda huko. Wakati huo mjumbe wenu hapa Mwingi Central alikuwa Joe Mutambu, na tukaenda na yeye huko na tukaongelesha watu wetu na tukawafariji. Kile kilitendeka kule pande ya Tseikuru ambako watu 7 waliuliwa na mmoja akaumizwa na mtoto mdogo na wako hospitali, pia kiliniudhi sana. Na nimetuma, wakati tuko hapa, nimetuma deputy governor wangu aende kwa kila familia pamoja na mawaziri wengine huko, akiwaambia pole na akiwapatia hata barua ya governor, na awaambie tutasimama nao hata wakati wa ile inaitwa funeral service ya watu hao 7 wote itafanyika Jumamosi pahali moja, na ikifanyika kila familia itachukua mwili wa watu wao kwenda kuzika. Nitakuwa huko Tseikuru. Nataka kuchukua nafasi hii nimshukuru ndugu yangu Governor wa Garissa, County Commissioner wa Garissa na viongozi wa Garissa, mama huyu ambaye ni mjumbe, she's a parliamentarian. Ni mshukuru pia majority leader, na mmesikia ni wa chama yetu, mpigieni makofi kwanza. Huko Garissa Wakamba huko tumepewa heshima sana, na nataka kusema hii, huyu governor anaketi hapa, huyu anaitwa Nathif, alichaguliwa na Wiper 2013. Mnajua hivyo ama hamjui? Na kwa sababu yake amekaa na watu wetu vizuri, na wamehimiza watu wa Garissa pia wakae na watu wetu vizuri. Mmeona chairman wa Wakamba huko pande ya Garissa. Mimi nimesha kwenda huko na Kalonzo Musyoka, tulienda huko 2016, 2017, na watu wetu wamepatiwa heshima sana. Hiyo ilisemwa hapa na chief ambaye ameongea. Almost kila nyumba, kila mahali utakuta Wakamba huko. Na ni kwa sababu hiyo ujirani wetu mwema hatutaki ufe kwa sababu ya jangili moja ambao iliua kijana. Mnasikia? Ama wengine ambao wakiingia pande hii wanaua watu bila sababu saa ingine. Ni nashukuru our county commissioners, the county commissioner of Garissa, the county commissioner of Kitui, the deputy county commissioner wa Mwingi East na yule wa Nuu vile wameongea. Tutaweka mikakati ya kujua ni nani ambaye yuko na ngamia pande hii, na tuseme ukweli, wale wako na ngamia pande hii wamekodishiwa Hiyo sehemu ya kulisha na watu wetu. Ukweli uko hapo, na ukitaka kutatua shida yoyote usitumie mahali popote, kwa sababu watu wetu ndio wamekodisha huko. Tunataka kuwe na mikakati kwanza, tujue ni nani anakodisha. Yule anakodisha si huyu analisha ngamia. Kuna yule huenda ikawa ako Nairobi ama ako mahali ingine ambao anakodisha. Tunataka kuwe na agreement na details zake ziwekwe. Wale wanamlishia ama wale herders ambao wanaangalia ngamia zao, ikiwa watu wetu wamekubali au watu walishe katika mashamba yao, pia details zao zijulikane, kitambulisho, jina, pale anatoka, kila kitu uwe tunajua. Na kisa kama hii kikitokea, iwe mtu huyo anaweza shikwa haraka. Hebu nichukue nafasi hii nimwambie mama, kwa sababu amekuja, mama ya huyo kijana amekuja. Tulisema wakati tunaongea mimi na Governor Nathif Jama anaongea, awe yuko hapa ili tumwambie pole. Mama, pole sana. Mwaitu, pole muno. Nĩsĩ nũkwĩw'a woo nũndũ wa mwana ũsu waku mũnini kwĩthĩa etiwe. Yeah, maybe you put it here. Put it here, we'll give it to her. Mnasikia? Kũu mwaitu ndinamwĩa pole nenyu nundu mwi aithe, mwi ainyake, mwi a mwana inya, mwi a mwitu inya, yes.
Ndete kusonge bayo nikana woneke gavana.
Nina tawa ugwa ona tu anene tutawa nene wanume ba neto ba katikati na wamina kutawa na taimaku ministers na langi ni witikila ni pointini yaku ya mwaitu ni pole kukwiwa ni mwana ni kindu kiito muno na nitwisi undu ukwiwa na ni muvea. Asanti kwa sababu tuliposema huje tuwe pamoja hapa Nguni, ulikuja na uko hapa. Mimi sitaki kuchukua wakati mwingi sana kwa sababu msimamo wangu mnaojua. Msimamo wangu ni Kitui iwe na usalama. Watu wetu ambao wanaishi katika boda yetu na watu wa Tana River wawe na usalama. Watu ambao wako na ngamia huku wajulikane ili wawe wako huku wakiwa wamepatiwa hiyo ruhusa ya kulisha hizo ngamia ni wenye ardhi, watu wetu ambao wako huko. Na nilichangia vikubwa kuongezewa kwa National Police Reservist. Sasa kila mahali kutoka kule Kanziku kwenda kule Kaningo Inseikuru tuna police reservist wengi, si vile walikuwa, ili wadumishe amani. Hata wale mlisikia majuzi ati silaha zao zilichukuliwa, nataka kuwaambia sisi tuna consult pole pole. Unajua consultation ni ile ukitumia akili, si ile ya kelele. Tumeconsult na silaha zao zimerudishwa na walikuwa wanatoka Ngomeni area and they are back doing their work. Mnasikia? Kwa sababu najua huku kulikuwa kumeenezwa uvumi ati watu wanapokonywa silaha zao wale National Police Reservists. Pia tulichukua, nataka kuwarudishia shukran MCAs wetu tulichukua na national government pia tulichukua hatua ya kujenga police stations kwa sababu tunataka suluhisho ya kudumu ya hii swala na shida ambayo imekuwa katika kaunti letu kwa miaka 60 na mbele ya 60. Na tumejenga police station tano sasa zimemalizika, zinangoja kuwekwa polisi, na najua national government itaweka polisi. Wale mlisikia hotuba ya rais mwenyewe wakati alikuja hapa wakati wa Mashujaa na aliporudi after Mashujaa, yeye mwenyewe kutoka kinywa chake, wengine ambao mko hapa mkisikia, aliamrisha the regional police commander ahakikishe ya kwamba hizo police stations ambazo zimemalizika zimewekwa askari, zimewekwa vifaa na vitu vile vingine vinatakiwa vya kuangalia mambo ya usalama, na nina hakika hiyo itafanyika. Deputy County Commissioner alieleza sababu moja ni upungufu wa maaskari, lakini kuna wengine ambao wako training watatoka majuzi. Wakitoka majuzi wanawekwa mahali ingine, kazi ingine, na wale ambao wana ujuzi kidogo ndio wataletwa pande hii. So tuamini hiyo itafanyika kule Kamari, kule Sekuru, hata hatutamaliza next week bila ya kuwa fully operational. Mnasikia?
Your Excellency, it's already been done.
Yeah.
They're already there. Nimewacha hapa na OCS ameletwa na gari ya polisi imekuja.
Haya, mnajua huyu anasimama kando yangu, huyu anaitwa Augustine Kanani Wambua, ndiye deputy governor wangu. Mpigieni makofi. Kama nilivyosema, nilikuwa nimemtuma pande ile na nikasema wakimaliza kuona zile familia zingine tuwaambie pole kama county, aje hapa ili tuone mama ambaye aliachwa na mtoto yake, na amekuja na amenipatia ile utumani ula twinenganite nimukwigua wivana nitunenge mama na yu ilokunjukisia. Wakati alikuwa anaongea na mimi alikuwa ananiambia wametoka pande ile, na najua county commissioner wa Kitui kwa sababu alikuwa pande hiyo, yeye mwenyewe atatangaza police station ya kwa Kamari ambayo tulijenga, si police post, police station.
Tuko naye.
Sisi hatujengi police post ati 2 rooms, 3 rooms. No, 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 no. Ni police station ambayo unaweka mtu wa kiwango kikienda chini OCS kwenda juu. Is already askari wamewekwa and it's already operational. Pigieni serikali kuu makofi. Ile ya Mandongo ikule Ngomeni ilikuwa operationalized pia, na zile zingine zitafanyika, lakini kwa sababu county commissioner yuko hapa atatuambia mengi, na kwa sababu nataka kusikia na najua hata nyinyi mnataka kusikia sauti ya my colleague Governor wa Garissa, Governor Nathif Jama, Wiper kwa roho. Mnasikia hivyo? Kule kuna elected MCAs watano wa Wiper, courtesy Governor Jama. Kuna majority leader ambaye ameongea hapa na umeongea vizuri majority leader, hata youth. Actually hawa viongozi wa Garissa wote hata mama hapa wameongea vizuri. Hiyo mnakubali? Ya, wameongea vizuri. Kabla asijamuita, lazima tujue huwezi kuchagua jirani. Unajikuta uko hapa na jirani yuko hapa. Na kile ukiwa wewe ni mtu unataka maendeleo, unataka amani, ni kuangalia uweke amani baina yako na jirani yako. Watu wa Garissa ni jirani wetu kwa muda mrefu sana.
Watu wetu ni wengi huko, watu wao wako huku, hapa Mwingi wako, Kitui wako, kule tunaita Mutomo wako, kule kwa Vonza wako, na tunataka tafadhali tuishi kwa amani. Kitu kikitokea kama kibaya kama hiki kikitokea, tuangalie vile tutasuluhisha hiyo jambo bila kuchochea kwa maneno ambao tunatoa kama viongozi ama watu wengine, na kuitana vile tuliitana leo, tuzungumze pamoja na tutafute suluhu ya hiyo jambo. Na wasii tuwe watu wa salama. Hao ambao walifanya uhalifu huo watafuatwa mpaka washikwe, na tukiendelea mbele ile mikakati itawekwa ili hiyo kitu ilifanyika isiwe imefanyika tena. Pia hizo zitafanyika, lakini tuendelee kuhubiri amani. Hapa Nguni nyinyi ni watu wa amani, na hata ikiwa kulikuwa namna gani haikuwa na matata. Kule kulikuwa matata sana, ni kule Mwingi, kule Ukasi, na sasa tunasema tuwe na usalama, tuketi na majirani wetu vizuri, lakini tusiwe tuna dhulumu wengine. Wakamba wasidhulumu jirani wetu wa kutoka Garissa, na watu wa Garissa pia tusiwadhulumu. Na kufungia gari hapa, hiyo ni njia moja ya kudhulumu. Tunaelewa mlikuwa na hasira, na kuwa na hasira ni kawaida kwa binadamu, lakini lazima tutafute suluhu, na ni vizuri leo kuja kwetu hapa ni njia moja ya kusema kwanza pole, pili kusema tukiendelea mbele tutasuluhisha hii mambo namna hii. Na kwa hayo mengi ama machache, nina support ambayo tumetoa kama county government ya Kitui. Mheshimiwa Governor wa Garissa, utaniruhusu kwa sababu nimeongea na hii imeletwe, niite mama aje hapa nipatiane. Hii ni ya kutoka, mnajua mimi huongea ukweli, siwezi sema hii ni yangu ama nipitishe kama yangu. Mama, kuja hapa nikupatie pole kidogo, na si mimi, ni serikali ya kaunti ya Kitui ikusaidie kwa mipango ya kusindikisha huyo mtoto wetu na pia kusema pole. Na kisha hiyo ikiisha, nitamuita ndugu yetu hapa Mheshimiwa Nathif Jama afanye kile atafanya. Mwikwona ingunenge mwaitu no kabasya ka kwata kabasya ku. Kabasya ku kaumite kwa county government ya Kitui, na county government ya Kitui itongoeswe ni muti uu wilie va. Mukwiwa indi ila nduu yakwa Nathif ukumia kila ukumia thia nukumia nye yu kumia muvukoni kwakwa ninguvecho kindu kilinganu ni musawasawa. Pole pole muno mwaitu. Thank you. Thimwe kalensi. Wakati huu wacha nimkaribishe gavana wa Garissa aongee na sisi na tusikize kwa makini. Pigieni makofi kwanza akisimama. Thank you.